Ujue ndugu yangu ni kwamba sema ukweli roho iliniuma sana nilipogundua kwamba unafanya kitu ambacho sio kizuri. Yaani sasa wewe jifikirie kweli, nimeandika barua nimepeleka, unaona, mimi nikajua labda yule binti ananipenda, lakini kumbe rafiki yangu unanizunguka hivi, au kwa kuwa labda tunafanana. Kwa nini lakini? Kwa nini unanifanyia hivi? Mfano wewe kujiulize, na wewe ndio ilikuwa wewe ndio mimi. Kweli mimi nikufanyie hivyo kwa shemeji, kweli ungeweza kuhisi kama nakufanyia kitu kizuri? Tuambizane ndugu yangu, maana haya ni maisha, haya ni maisha rafiki yangu. Ukinifanyia hivi mimi leo, wewe jiulize kesho itakuwaje? Wote tu mfano kama ukija kaangalia ananilalamikia mimi, anasema naongea maneno mengi. Mtoto. Najua kuna mambo mengine ukawa unalalamika tu pasipo kujua kwamba labda ni chanzo ni nini. Unaona, mimi naona tu binti achana naye, labda inawezekana tu katuchanganya kataka labda anipende mimi, labda kuona labda wewe kidogo labda umepitwa na wakati. Sasa nifanye endelea naye bwana. Mambo gani haya? Unaogopa hata Mwenyezi Mungu? Unachukua mtu msichana wa mtu kimya kimya unachati naye. Kwani nini sasa?
Nini? Kwa hiyo naongea kwa jeuri.
Achana naye bwana.
Haya bwana, wewe zidisha jeuri.
Mimi bwana, mimi nilisikia tu SMS inaingia kwenye simu yangu, ananiambia kwamba ananipenda, unaona. Wewe inawezekana labda umeshindwa kujielezea vizuri. Dharau mdogo wangu, hizo dharau bwana. Sasa sio vizuri kwa unanifanyia namna hiyo bwana. Mimi yule binti nilikuwa bado nilikuwa nimeshampenda vizuri. Anashangaa namtumia message ajibu, nafanyaje ajibu. Sasa mambo gani hayo unanifanyia kweli mdogo wangu? Hata sikuelewi kwa kweli, hata sikuelewi. Unaona? Sasa tuma. Naona sijui ni SMS zinaingia sasa. Sijui ni yeye anachati na wewe. Sasa kaka wewe unalinga nini jamani?
Ah, ah, sio kwamba nang'ang'ania, nisikilize, nisikilize.
Mimi nishakwambia yule binti mimi simfahamu. Unaona? Lakini unang'ang'ania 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 nini sasa? Eh? Kwa nini unakuwa hivyo kaka? Nishakwambia mimi inaonekana labda ameamua kunipenda basi. Unasikia kaka? Unajua haya mambo sio ya kazi kulalamikia mwanamke. Wewe kama unatafuta mtu mwanamke mwingine tafuta, lakini yule tu tayari ameshanipenda. Unaona? Lakini sio ukianza vipimo vyako unafikia. Mara oh sio nini mtoto ni mtoto. Kama akaamua kunipenda mimi basi mimi tutamlazimisha bwana. Mapenzi haya. Sasa mimi nakutuma, nenda umwambie kuanzia leo mimi naye basi, wewe endelea naye. Wewe endelea naye bwana. Labda inawezekana wewe una maneno mengi ndio maana akaamua kukuacha. Maneno mdomo ndugu yangu au hausaidii.
Maneno mengi wapi? Maneno mengi wapi?
Na mpende msichana naye akupende, lakini kwa ustaarabu. Sio unamtukana, sio unafanyaje, unatuma maneno mengi kibao. Ndio maana kama kunipenda mimi. Ingawa wote mimi na wewe si sura moja. Mimi ngoja niendelee kujipendea mwanamke. Wewe kama unachukia chukia. Mwanamke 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 bwana, nimekuwa.